Mtazamaji unaendelea kufuatilia vipindi vyangu hivi vya kujifunza lugha ya Kifaransa kwa urahisi, nipende kukaribisha tena katika kipindi hiki hapa cha tatu ambalo ni somo la tatu. Mimi kama kawaida ni Mo Design ambaye ndiye mwalimu wako naendelea kufundisha Kifaransa kwa urahisi. Katika kipindi kilichopita ambacho ni kipindi cha pili, tulikuwa tunaendelea na mwendelezo wa salamu ambapo tuliona jinsi ya kuwasalimia wazazi kwa salamu ya asubuhi, salamu ya mchana na salamu ya usiku, ambapo tulisema kwamba salamu ya mchana unapokutana na mzazi wa kiume unamsalimia bonjour papa, kwa sababu baba kwa Kifaransa anaitwa papa. Baba kwa Kifaransa ni papa. Ninapokuwa natamka neno la Kifaransa naomba na wewe uwe unalirudia. Ndio maana ninapotamka na kuachia nafasi ili uweze kutamka. Unapokuwa unatamka kile ninachokitamka, unakuwa unajiongezea ufanisi wa kuweza kuelewa kwa haraka na unakuwa unaulainisha ulimi wako ili uweze kuzoea. Kwa hiyo unapotamka neno, tafadhali na wewe jaribu kulitamka. Lakini pia unapoiangalia video mpaka mwisho, kama hujaelewa vizuri, unaweza ukarudia mwanzo ukaplay tena ili uweze kuelewa kwa ufasaha. Hii inakuwa inakurahisishia wewe kuweza kuelewa kwa haraka zaidi. Okay, tukasema kwamba baba kwa Kifaransa anaitwa papa. Kwa hiyo unapokutana naye asubuhi unamsalimia bonjour papa, ikiwa na maana habari za asubuhi baba. Ikiwa ni mchana unamsalimia bon après-midi papa. Bon après-midi papa. Ndiyo, ikiwa na maana habari za mchana baba. Unapokutana naye jioni tena unamsalimia bonsoir papa. Bonsoir papa. Na kwa mama ni hivyo hivyo. Mama kwa lugha ya Kifaransa anatamkwa mama. Ni mama ile ile, lakini mbele unaongeza herufi N. Kwa hiyo inakuwa inatamkika ile ma ya mwisho inatamkika kama unaitamkia mapuani, mama. Ndiyo. Kwa hiyo unapokutana na mama asubuhi unamsalimia bonjour mama, na mchana unamsalimia bon après-midi mama, na ukikutana naye usiku tena unamsalimia bonsoir mama. Ndiyo. Leo tuongeze kitu kingine kidogo kwamba unapokutana na mzazi au mtu yoyote unamsalimia ile salamu ya asubuhi bonjour papa, kama ni baba atakujibu pia bonjour, alafu atakuuliza comment ça va? Comment ça va? Wewe unamjibu ça va bien. Ndio, ça va bien. Kwa hiyo unakutana na baba unamsalimia bonjour papa, atakujibu bonjour. Comment ça va? Unamjibu pia ça va bien, ikiwa na maana kwamba unamsalimia habari za asubuhi baba, bonjour papa, anakujibu bonjour. Comment ça va? Anakwambia unaendeleaje? Unamwambia ça va bien, niko vizuri, naendelea vizuri. Nadhani umenipata kwa hapo. Sasa ninakusalimia wewe unijibu bonjour mon ami. Mon ami, mon ami inamaanisha rafiki yangu. Kwa lugha ya Kifaransa rafiki anaitwa ami. Rafiki anaitwa ami. Ndiyo. Kwa nikisema mon ami namaanisha rafiki yangu.
Mon ami namaanisha rafiki yangu. Kwa hiyo ninapokusalimia bonjour mon ami, namaanisha habari za asubuhi rafiki yangu. Bonjour mon ami namaanisha habari za asubuhi rafiki yangu. Na wewe utanijibu bonjour. Comment ça va? Mimi nitaitikia pia ça va bien. Sawa, ni sawa sawa na ile nilikuwa na kuelekeza kwamba unamsalimia baba bonjour papa, atakujibu bonjour, alafu ataendeleza kusema kwamba comment ça va, kukuuliza comment ça va, kwamba unaendeleaje. Wewe utamjibu ça va bien. Ça va bien, naendelea vizuri. Sasa nakusalimia wewe rafiki yangu ili unijibu, yani tuwe kama tumekutana tunasalimiana. Mimi naanza bonjour mon ami, ça va bien. Sawa, naanza tena bonjour mon ami, ça va bien. Sasa wewe nisalimie pia, unisalimie bonjour mon ami, na mimi nikujibu. Bonjour, comment ça va? Safi kabisa. Tena nisalimie tena. Bonjour, comment ça va? Safi kabisa. Hiyo ni salamu ya asubuhi na kusalimia wewe rafiki yangu. Sasa tunasalimiana salamu ya mchana. Naanza mimi. Bon après-midi mon ami. Unanijibu bon après-midi. Comment ça va? Na kujibu ça va bien. Sawa? Sasa tunaanza. Mimi naanza kusalimia. Bon après-midi mon ami. Ça va bien. Naanza tena. Bon après-midi mon ami. Ça va bien. Sawa. Na wewe nisalimie. Bon après-midi. Comment ça va? Safi kabisa. Hebu nisalimie tena. Bon après-midi. Comment ça va? Ya, hapo tukiwa tunamaanisha habari za mchana rafiki yangu. Mimi nakujibu ni nzuri. Unaendeleaje? Unaniambia niko safi, niko poa. Ça va bien. Hivyo hivyo na kwa salamu ya usiku ambapo nakusalimia bonsoir mon ami, habari za usiku rafiki yangu, unanijibu bonsoir, comment ça va? Nakwambia ça va bien, niko salama kabisa. Sawa. Kwa hiyo rafiki kwa Kifaransa anaitwa ami, mon ami, rafiki yangu. Ehe. Sasa hiyo salamu unaweza ukamsalimia mtu yoyote, kama hivyo unavyoona nimekuelekeza jinsi ya kumsalimia baba, nimekuelekeza jinsi ya kumsalimia mama, nimekuelekeza jinsi ya kumsalimia rafiki, ambapo salamu inatumika hiyo hiyo, ambapo pia unaweza ukamsalimia dada au kaka. Dada kwa lugha ya Kifaransa anaitwa sœur. Sœur, yani unaitamka, yani sœur, lakini unaitamkia kwenye mdomo sœur, kama unauchongoa mdomo sœur, yani dada. Nikitaka kusema dada yangu nasema ma sœur. Ma sœur, dada yangu, au my sister. Ma sœur, dada yangu. Kaka kwa lugha ya Kifaransa, kaka tunasema frère. Frère.
Yani frère. Nikitamka neno naomba na wewe ulitamke ili likuzoee, ulizoee mdomoni. Kaka tunatamka frère. Yani frère. Frère, frère, yani frère. Ndio. Kwa hiyo frère ndio kaka. Nikitaka kusema kaka yangu nitasema mon frère. Mon frère. Tamka mon frère. Ndio. Hebu tazama tofauti. Kama ni dada nasema ma sœur kwa sababu ni mwanamke. Nasema ile yangu tunaitamka kwa, kama ni mwanamume unasema mo yangu. Mo. Kama ni mwanamke unasema ma. Yangu. Ma dada yangu, yani ma sœur. Ma sœur, dada yangu. Naweka ma kwa sababu ni mwanamke. Mo kwa sababu ni mwanamume nasema mon frère, kaka yangu. Ma sœur, dada yangu. Kwa hiyo kwa Kifaransa dada utasema dada, nikisema dada yangu nitasema ma sœur. Kaka yangu nitasema mon frère. Kwa hiyo tukirudi kwenye salamu yetu tutasema nikimsalimia dada wakati wa asubuhi nitamsalimia bonjour ma sœur. Aha. Bonjour ma sœur. Habari za asubuhi dada yangu. Kama ni wakati wa mchana salamu inakwenda vile vile kama tulivyojifunza, ambapo utasema bon après-midi ma sœur. Na usiku pia vile vile unasema bonsoir ma sœur. Kwa kaka pia vile vile kwamba salamu ya asubuhi unamsalimia bonjour mon frère. Habari za asubuhi kaka yangu. Bon après-midi mon frère. Habari za mchana kaka yangu. Ehe. Usiku pia tunakwenda vile vile, habari za usiku kaka yangu. Nafikiri mpaka hapo utakuwa umenielewa. Tumejifunza vitu vichache kwa siku ya leo ambavyo tumeviongeza kwenye salamu, ila tumejaribu kuangalia na baadhi ya maneno ambayo pia yanatusaidia kuendelea kuelewa vitu. Mwanzo tulijifunza salamu ya kumsalimia baba na mama. Tulijifunza neno baba kwa Kifaransa kwamba ni papa, na mama kwa Kifaransa kwamba ni mama. Baadaye tukaja kujifunza neno rafiki yangu ambapo tumesema ni, tulisemaje? Mon ami, mon ami, rafiki yangu. Ya mon ami, rafiki yangu. Tukajifunza pia neno dada na kaka. Tumesema kwamba dada kwa lugha ya Kifaransa ni sœur na kaka kwa lugha ya Kifaransa ni frère. Kwa hiyo tunasema rafiki yangu, nikisema dada yangu na kwa nasema ma sœur. Tamka na wewe ma sœur. Nikisema kaka yangu nasema mon frère. Mon frère. Aha. Ya. Kwa hiyo unakuwa unatamka na wewe ili uweze kuelewa vizuri. Kwa hiyo tukasema pia kwamba salamu ya kumsalimia kaka na dada ni vile vile kama unavyomsalimia rafiki na baba na mama. Bonjour ma sœur. Habari ya asubuhi dada yangu. Anakujibu bonjour. Comment ça va? Anakujibu bonjour. Comment ça va? Unamjibu pia ça va bien. Kwa kaka vile vile bonjour mon frère. Habari ya asubuhi kaka. Anakwambia bonjour.
Njema. Comment ça va? Unaendeleaje? Unamjibu ça va bien, au kwa kifupi tu unasema bien. Bien. Neno bien ni nzuri. Bien ni nzuri. Kwa hiyo unaweza kukwambia unamsalimia bonjour mon frère, anakujibu bonjour, comment ça va? Unamjibu bien au ça va bien. Itategemea wewe mwenyewe unataka kumjibu vipi. Bien ni kifupi, ça va bien neno zima. Nadhani tumeelewana mpaka hapo. Kwa hiyo naomba kila ninapokuwa nakufundisha neno ulizingatie, na at least video, yani kama unakuwa hujaelewa vizuri video ukiplay ikifika mwisho ukiona kwamba haujaelewa vizuri, unairudisha tena mwanzo, unaiplay hata mara mbili mara tatu ili somo likukae vizuri kichwani. Hapa tulikuwa bado kwenye somo la salamu tu, na ambapo nimekuelekeza jinsi ya kumsalimia baba, jinsi ya kumsalimia mama, jinsi ya kumsalimia dada, kaka na rafiki pia. Kwa hiyo baadaye tutakuja kujifunza mambo mengine katika somo la tatu. Tutakuja kuangalia mambo mengine ambayo ni muhimu sana. Jitahidi tafadhali. Lugha ya Kifaransa unaweza ukaiona ni ngumu, lakini sio ngumu kama unavyodhania. Ni sawasawa tu na lugha ya Kiingereza kama tunavyojifunza Kiingereza, ni sawasawa tu. Cha msingi tu ni kwamba uzingatie masomo yako, utajikuta kwamba ni rahisi, yani kila kitu kinakuwa rahisi kwako. Jitahidi, kwa sababu ninajaribu kukufundisha katika njia ambayo ni rahisi sana, ambapo kama utakuwa unafuatilia hizi video vizuri, unazisikiliza kwa makini na kuzirudia na kujaribu kutamka yale maneno ninayokufundisha, kwa sababu nakufundisha katika hali ya kuzungumza mimi na wewe. Kwa hiyo unapokuwa unajaribu kuyatazama video, jaribu kujifanya kama na wewe unazungumza na mimi, kwa sababu nakufundisha ili uelewe mapema. Unapokuwa unajaribu kutamka yale maneno unayoyatamka, unajikuta kwamba ulimi wako unakuwa laini, unazidi kuzoea yale maneno, baadaye yanakukaa kabisa moja kwa moja mdomoni. Inakuwa ni rahisi tu sana kwako kuweza kuelewa hii lugha ya Kifaransa. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kila somo ninaloliweka likufikie kwa wakati. Kila somo ninaloliweka litakufikia kwa wakati kama tu utasubscribe, kulike na kubonyeza alama ya kengele. Maana yake ni kwamba kila nikitupia somo linakufikia kwa wakati huo huo unapolitupia. Kwa hiyo usisahau subscribe, like. Kama utapenda pia kuweka comment, kuuliza chochote unaweza kuuliza, ili pia tuendelee kusaidiana katika masomo yetu haya ya lugha ya Kifaransa. Kumbuka mimi naitwa Mo Design au Director Mo Design.